Naam, mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho msanii Harmonize Konde Boy bwana ameamua kukionyesha kwa Watanzania.
Bwana, hii ni kama jeuri ya pesa na ni kama inspiration kwa wadau wenzake, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinafanywa watu wengi wa magharibi huko, wakina Wizkid, wakina Davido, sasa kimehamia Bongo.
Inspiration vile. Sasa bwana, kwa kawaida tunafahamu kwamba bwana kijana bwana kama kijana ukiwa kama kijana ambaye unafanya mambo lazima watu waone.
Ndio
Na wanaonaje bwana, heshima lazima ije bwana. Kwanza kabisa uwe una mpira au uwe na mjengo mmoja mzito,
wanasema kwamba cha kwanza nyumba, kwa sababu hakuna baba mwenye gari.
nyumba. Hakuna baba mwenye gari mjini,
Baba mwenye nyumba yupo.
wapo.
Kwa hiyo cha msingi kabisa na cha kwanza kabisa ni nyumba.
Wanasema kwamba kula utakula pakulala je?
Pakulala pakoje? Papo ndo swali la Waswahili.
Ewa.
Sasa bwana, Konde Boy bwana ametisha. Konde Boy bwana amefanya maajabu makubwa na ameonyesha umma kwamba mziki wa Bongo Flava bwana unalipa, na yeye kama msanii mkubwa wa Bongo Flava na ndio mmiliki wa record label ile ya Konde Gang, Konde Music Worldwide.
Konde Music Worldwide.
Amefanya kitu kikubwa sana. Hichi ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Hata mimi mwenyewe kimenishangaza binafsi baada ya kuona siku ya leo, kimenishangaza kweli kweli yani. Ndio.
Sasa bwana, ni kwamba Harmonize bwana alishawahi kuonyeshaga huu mjengo siku kadhaa zilizopita, kama wiki kama tatu hivi. Nadhani kwa watu ambao wanatufuatilia watakuwa wanaelewa nini tunazungumza hapa. Alionyeshaga huu mjengo akaonyesha na ramani. Bwana, huu ni ramani fulani hivi ya gorofa moja amazing sana.
Yaani ni ramani ya ghorofa moja tu pekee, lakini sasa hiyo ghorofa moja yenyewe sasa sio kitoto, ni ghorofa zile wanakuambia zile za Brooklyn, Marekani kule, Brooklyn kule, za Kinyamwezi, yani ghorofa fulani hivi za Kinyamwezi.
Yani ni gorofa moja kali. Ndio, ndio, ndio. New York kule. Ndio, ndio.
Ghorofa moja ila ndani na kila kitu, jimo ndani, yani kila kitu.
Ndio.
Yani ukiingia utoki humo humo. Ndio.
Kwa hiyo bwana kijana bwana anaonyesha jinsi gani ana mafanikio, jinsi gani mziki unalipa, heshima lazima iwepo hapa mjini. Baada ya Alikiba kusifiwa kwamba ana gorofa Tabata, yeye naye pia ana gorofa, na inasemekana kwamba nyumba anayokaa pale bwana hajapanga, amenunua kijana huyu ile Konde Village pale Salasala, Dar es Salaam.
Ile bwana inasemekana kwamba amenunua, lakini sio kweli. Kwa sababu mwenye nyumba yule bwana alithibitisha kwamba anawadai kodi. Wanalipa kodi. Kwa hiyo bwana, swala la kusema amenunua ile nyumba ile bwana sio kweli.
Okay.
Ni kwamba ile nyumba bwana amepanga. Lakini mlolongo wa kodi analipa kila vizuri, analipa vizuri na kila anapostahili kulipa kodi analipa.
Sawa.
Yaani ana longolongo.
Kwa hiyo huu ndio utakuwa mjengo wake kabisa ule wa kwamba ameanza kununua tofali, mchanga, nondo, kokoto na kuenda kusimika mjengo jijini Dar es Salaam.
Bwana wanakuambia hivi, wanakuambia hii ndio wanakuambia ile start from zero ndio hii hapa sasa.
Ndio.
Yaani Mnyamwezi kaanza kununua mchanga kwanza, kokoto, matofali, nondo, yani kaanza mwanzo kabisa. Yani hajakula hajanunua si nyumba ya mtu si nini. Yani ramani katoa mwenyewe na mjengo anasimamia mwenyewe.
Sawa sawa. Sasa hapa kuna swali la kizushi hapa. Inaonekana kwamba huu mjengo anaweza akawa anajengewa KAJALA huu.
Acha bwana, usifike huko sasa kaka. Huu ni usifike huko.
Huwezi jua kwa sababu Harmonize ameanza kufanya vitu vingi. Hata mwanangu Chundabadi alisema kwamba KAJALA anasubiria vitu vingine vije bwana. Baada ya mgali ule mrenji, kuna uwezekano kwamba vile mjengo huu akapewa KAJALA huu.
Lakini huwezi jua sababu mapenzi bwana, mapenzi ni kitu kizito, lakini mimi ninavyoona sidhani, kwa sababu ukizingatia kwamba mamake Harmonize sasa hivi yuko Dar hapa.
Yupo hata jana katika conference pia alikuwepo pale.
Kwa hiyo ni ishara ya wazi kabisa kwamba anamwambia bwana, mwanangu jenga bwana Dar, tuame Tandahimba, tuame Mtwara, kwa jenga Dar. Kwa mimi nahisi atakuwa anafanya kama maamuzi ya mama yake anavyotaka kwamba jenga Dar, tuweke kwanza heshima.
Sawa sawa.
Alafu sasa kama wewe KAJALA unataka kumnunulia magari mnunulie, unataka kumjenga nyumba mjengee, lakini Bongo Dar lazima tuwe na nyumba.
Lazima tuwe na nyumba. Sasa hapo umegusia swala la heshima hapo.
Ndio.
Swala zito sana hilo kuhusiana na heshima, hususan sehemu kama hii mjini hapa bwana, uwe na heshima mjini hapa sio kitu kidogo.
Bwana wanakuambia kwamba ukijenga nyumba Dar wewe mwanaume.
Bwana. Na sasa hivi msimu huu bwana watu wanalalamika bwana vitu vimepanda bei, lakini watu wanashusha mijengo.
Bwana, kwanza ukizungumzia mafuta balaa zito, vitu vingine balaa zito. Kwa wewe ukijenga soma siala.
Sasa sio masiara. Sasa Hapa tunavyoona ni kwamba tunaona kwamba mambo bwana yamekuwa hatari kwelikweli, maana kama katika swala la heshima hapo tunaweza tukamzungumzia mtu mzima Diamondplatnumz hapo, kwa sababu Diamond bwana mpaka sasa hivi tunaona kwamba bado hajaonyesha mjengo wake yeye mwenyewe binafsi ambao anaujenga kuanzia sifuri mpaka pale. Tunaona kila siku tumeona juzi hapa kulikuwa kuna mabati, kuna majengo yanabomolewa bomolewa, lakini hatujaona mjengo wa Diamondplatnumz kwa sababu tunajua kwamba anapoishi pale Diamond bwana amepanga pale.
Wanakwambia hivi, Alikiba ameshaonesha Tabata gorofa lake lile.
Tabata.
Mshahara bwana. Harmonize ndo kama hivyo anaonyesha. Kwa nini Diamond asionyeshe?
Na yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio, walitangulia kupata mafanikio haya.
Wanakwambia kwamba nyumba haijifichi. Yaani bora utaficha gari lakini nyumba haijifichi.
Tungeiona.
Tungeiona.
Lakini tunaona kimya mpaka sasa hivi.
Hii maana kwamba Diamond bado amepanga. Mbezi Beach amepanga.
Sasa vipi kuhusiana na hata process basi hata za kununua mjengo au hata kujenga, basi tungeziona basi nyumba yake ambayo kuna kipindi alikuwa anasema kwamba anataka ajenge mjengo ambao utamwekea heshima akiwa kama msanii namba moja hapa Bongo. Anataka ajenge jengo moja la ajabu sana Kigamboni huko.
Bwana, hilo story mimi nishasikia lakini mpaka hivi leo sijaona chochote. Hata mabati kuposti mabati sijai kuona. Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba yule ni mtu attention, unajua siku zote. Ni mtu wa kikiki. Kwa hiyo labda uwezi jua ameongea hivi ili mradi iwe nini. Lakini mpaka hivi leo tungeona bwana kama anataka kujenga mjengo sehemu tungeona. Lakini kwa mimi ninavyojua, mimi mwenyewe mfuatiliaji sana wa mambo, lakini mpaka hivi leo sijai kuona kwamba Diamondplatnumz bwana anajenga. Sijai kuona.
Sasa kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba Diamond bwana si alikuwa amemjengea mama yake nyumba pale Madale pale.
Ndio.
Sasa Harmonize na yeye pia amejenga mitaa ya kule kule bwana Madale.
Wanakuambia hivi jirani kabisa. Yaani Harmonize akiwa kwenye gofa lake anaiona Madale ile, nyumba ya Madale ile.
Anaiona nyumba ya mama Dangote ile.
Na nakwambia kwamba nyumba ya Mama Dangote ni nyumba ya chini.
Harmonize kajenga gorofa.
Ya Harmonize kajenga gorofa. Yaani ina maana akikaa hivi juu anawaona wale wanaoga.
Yaani anawaona wale wanaogelea kwenye swimming pool anawasolola.
Wao anawachungulia hivi. Anaangalia wale chini.
Okay. Sasa bwana, hii nyumba bwana Harmonize mwenyewe alionyesha mpaka location bwana. Hii nyumba bwana inajengwa Mivumoni. Kama unapofahamu sehemu inaitwa Mivumoni, ni kwamba Madale pale unakunja njia fulani hivi kushoto, kilomita chache sana unafika eneo la Mivumoni. Sio mbali na Madale, yani ni karibu sana. Yani ameenda kujenga mtaa wa jirani na alipojengewa nyumba Mama Dangote. Nyumba pekee ya Diamond ambayo inafahamika publicly.
Afu anakwambia kapiga gorofa. Kwa sababu ukizungumzia Diamond bwana, hiyo ndio nyumba yake ya kwanza ambayo ameijenga na nyumba yake ya kwanza ambayo inajulikana. Yaani hakuna nyumba Diamond inajulikana kuliko hii ya Madale.
Ya Madale.
Na hii alimpa mamake, yeye kaamua kapanga Mbezi Beach.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa Harmonize naye pia ameenda kufanya mambo mazito mitaa ile ile kuwaonyesha kwamba mjenge kama hii.
Wataweza?
Jengo hili hapa mliona.
Wataweza?
Konde Gang.
Wataweza?
Konde Village hii hapa Mivumoni.
Bwana we, tusubiri tuone.
Mtaa wa pili kutoka Madale kwa Mama Dangote.
Mimi nahisi Mama Dangote anaumia, Diamond Platnumz anaumia, timu nzima WCB wanaumia.
Bwana waweke maoni yao hapa chini kwenye subscribe, kwenye comment section hapo.
Itakuwa vizuri sana ukiweka maoni yako hapo, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya updates zifuatazo.